Bwana shabiki wa Simba ameshafika hapa kuhakikisha kwamba anapata jezi yake, na mkononi umeona ana kitita iko cha. Hebu onyeshe kwanza kwamba Jaja Bure amekuja kununua jezi za Yanga. Waoneshe waone, hata watu wanaweza kuona. Bwana, umekuja kwenye uzinduzi wa jezi za Yanga na uuzaji. Umeela mzigo huo tumeuona. Nini kimekuleta zaidi?
Nimekuja kununua. Si wanauza? Nimekuja kununua.
Lakini hii umetumwa au
Sio za kwangu? Mimi sivai jezi ya Yanga.
Huwezi kuvaa jezi ya Yanga?
Ah, siwezi. Mimi ni Simba. Nimekuja kununua jezi ya Yanga. Marafiki zangu wa mkoani wameniagiza bwana tuchukulie jezi, ndio maana umeona nimewahi hapa nichukue mapema ziondoke.
Lakini kwa namna ambavyo umeziona jezi za Yanga, maoni yako ni yapi?
Ni nzuri lakini haizidi ya kwetu.
Hawajakusikia unasema?
Ni nzuri lakini haizidi ya kwetu. Kwani wewe unaonaje?
Yaani jezi ya Yanga ni nzuri lakini haijazidi ya Simba.
Haijazidi. Hakuna kilichozidi kwenye jezi yetu. Yaani ukweli ndio utabaki kwa ukweli.
Ndio. Ni jezi ya rangi gani ambayo imekushtua?
Yaani jezi yao kidogo wamejitahidi, jezi ya kijani.
Ndio kidogo wamejitahidi.
Wamejitahidi. Wamejitahidi.
Ndio kidogo umeshtuka.
Wamejitahidi kidogo kwenye kijani. Lakini sisi ukiangalia za jezi zetu zote kali. Blue, nyekundu, nyeupe. Mimi nimechukua zote tatu. Nimeziona zote, jezi zote kali. Lakini wao wanachagua mpaka sasa hivi, nataka kijani. Sisi hatuchagui jezi, tunachukua jezi yote, zote tunachukua sababu zote nzuri.
Shukrani.
Bana, hamna shida.
Bwana, jezi zinaendelea kununuliwa kama ambavyo imekuwa taratibu. Na mwamba ni huyu hapa ana jezi ya njano. Mlisema jezi mbaya, mwamba ameitinga. Kwema?
Kwema vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Moja jezi ambayo ina comment nyingi kwenye mtandaoni ni jezi ya njano. Watu wamesema jezi mbaya, haivutii. Kwa hiyo kwa nini kwanza umechukua jezi ya njano?
Mimi nimechukua jezi ya njano kwa sababu ndo jezi kidogo inayonivutia.
Ukielezea kwa jezi wewe umeivaa na umeshika kitambaa chake, muelezee mtu ambaye hajaishika na wala hajaivaa, unaweza kumuelezeaje?
Ufaransa atokeagi designer wa kijingajinga. Designer wa hali ya juu wenye viwango vya kimataifa.
Ndio. Jezi umeivaa umenunua kwa bei gani?
Na nimependeza. 45 shilingi.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao wanaiponda jezi yenu.
Wamekosa cha kuiponda kwa sababu wao kwanza kwenye utambulisho wao wa jezi umekuwa tofauti na wa kwetu. Ndio maana wanatafuta sababu ili mradi wao wanajua kweli ukweli ni upi.
Lakini hii jezi kali.
Kali kinoma.
Waambie ambao mpaka sasa hawajanunua jezi.
Huwa jezi ni njano. Jezi ni njano wanangu. Njano imepoa, unaona ilivyopoa hivi kibingwa. Na mwakani tena.
Na mwakani?
Na mwakani tena.
Ah, poa, shukrani.
Poa poa.